Bonjour, bonsoir, jambo mahali popote unanifataka. Tunakuletea remède kidogo leo. We ndugu mwenyewe unateseka na mambo ya nguvu ya kiume, tunaendelea kutia aina mbalimbali ya remède au chakula gani unaweza tumia kwa ajili ya nguvu ya kiume. Komsa unakuwa na pima yenye nakatala, unapima ingine yenye nakatala, unapima ingine. Unajua kuko watu wenyewe balikuwa na shida ya kutumikisha comprimé, balitumikisha comprimé siku mingi sana, ile mabifaru mavigorale. Sasa mwisho wake mishipa inapata kuu. Sasa wakati mishipa inapata shida, inakamataka muda juu mtu arudie tena normale. Bengine wameteseka na shida ya kufanya punyeto. Punyeto ni masturbation. Masturbation nayo inakuwaka na madhara, inakuwaka na conséquence yayo. Conséquence kabambi ya masturbation ni kuregeza mishipa kabisa na kukosa hamu ya kufanya kitendo kya ndoa na mwanamke. Manake mtu mwenyeko anafanyaka masturbation yeye anakuwaka tu saa yote na kufanya hamu, anakuwaka saa yote na wakati ya anajisikiaka tu omwe afanye masturbation ole ya kulala na mwanamke. Sasa kama huko mwa ile eta, pia kuko kitu ingine napunguzaka nguvu za kiume, inakuwa hemoroide. Kama hemoroide inaanza pia inapunguza nguvu za kiume. Kwa hiyo kama uko na ile shida, ingia kwa hii chaîne, ujiabonner, finyanga kengele ile cloche de notification, partager hii video sana, itaweza saidia mtu mwenye iko na hii shida. Kitu unaweza fanya, unaona solution yetu tunaifanya pale. Utakamata maji ya moto, ile maji ya moto utaitia msaani, maji kidogo ya moto, afu utaleta maziwa ya mai. Ile maziwa ya mai inaweza kuwa hata demi verre au half glass, unaitia kwa ile sahani vile. Pia unakamata kalanga mbichi, kalanga mbichi benye biko Tanzania, Kenya banaita njugu. Utakamata njugu mbichi utaimixi pale, afu itaomba umixe kabisa, paske njugu kama iko mbichi inaombaka ikamate ile mai juu ivimbe. Unaona, ndani ya hii maziwa na hii njugu mbichi muko proteine na muko vitamine vile yenye inaweza kukusaidia kuingiza au kuleta tena nguvu ndani ya mishipa yako, ili un jour au siku moya ilamuke tena ufanye kitendo kya ndoa na mwanamke. Sasa ukishamixe vile, utakamata pia asali yako. Utakamata asali, unaona asali yangu hapa inakuwa saa inaisha, nimepata kidogo tu. We tafuta asali iwe kabisa pale permanent. Unamixe maziwa, maji kidogo ya moto, njugu au karanga mbichi, kisha unatia asali yako. Utaendelea pale kuwa unavuruga, unavuruga, unavuruga juu ile njugu au karanga ipate kuregea au ipate kuvimba kwa haraka. Juu ukiiacha tu hivi kuna mara inakuwaka na nini. Me inaomba kukoroga koroga, kukoroga kabisa kwa muda juu karanga yako ipate kuvimba. Afu hii kitu ukishamaliza pale kukoroga koroga, utaikula kwa muda wa wiki 2. Na utakuwa nakula tu ni mara moya kwa siku kwa muda wa wiki 2, lakini mara moya tu kwa siku. Kwa ile muda yote usikutane na mwanamke, usifanye kitendo kia ndoa, wala kama unakuwaka expert wa kufanya masturbation usiifanye, wala kama unakunyaka kunyaka bimakomprime, mabifaru, mavigorale usiikunywe. Ongea na mama na we mwenyewe ujipatie repo ya wiki 2. Kisha ile wiki 2 afu uende ueseye upime, utaona.
Utaona resultat. Manake hii kitu inasaidia watu mingi, njo maana nakutilia hayo hapa kwa bure kabisa, hakuna pesa yenye utalipa. Kenye utafanya weye tu ni kujiabonner au kusubscribe kwa hii channel, partage au share video kubatu bote benye banahitaji, itasaidia bengine. Bye, merci.